Kwanza ni mshabiki wa timu gani mheshimiwa? Simba Yanga?
Mimi na swali.
Kidogo tu. Kidogo tunamalizia.
Hilo ni swali.
Simba Yanga.
Hilo ni swali.
Aliposti picha ya Simba.
Mimi ni Simba dam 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 dam.
Akasema this is Simba.
Yaani mimi ni Simba wa kufa mtu.
Kufa.
Yeah.
Tuko naye mtu wa michezo Stanislaus Chacha.
Bwana, katika mikutano yake kadhaa ambayo imeanza, of course wameanza da, sio?
Naam.
Wanatembea. Swala la michezo limeguswa kwa uchache sana. Hili mheshimiwa liko vipi?
Ya, ni kweli limeguswa kwa uchache kwa sababu pia Watanzania wanahangaika na mambo mengi. Kwa hiyo na kama nilivyoeleza kwamba tumefanya utafiti ambao tumeonyesha masuala matano ambayo yanawagusa sana Watanzania.
Naam.
Matano: gharama za maisha, ajira, huduma za afya, ubora wa elimu na umaskini. Michezo sio kwamba sio muhimu, ni muhimu sana, lakini haimo katika hayo mambo makubwa matano. Lakini sisi kama chama tuna tilia umuhimu na uzito mkubwa kwenye michezo na sanaa kwa sababu tunaamini kwamba ni sekta muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Tunaamini pia kwamba michezo inaweza kutumika kuunganisha watu, kwa sababu Watanzania wanapenda sana michezo na hasa mpira na michezo mingine, lakini mpira zaidi.
Naam.
Na tuna mapendekezo yetu kwenye ilani na sera zetu ambayo yanaonyesha namna gani ambavyo tunaweza tukatumia michezo kwa ajili ya kuunganisha nchi na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inajitangaza zaidi kimataifa.
Tutegemee sasa kwa mikutano inayofuata ambayo tayari mnaendelea na ziara hii kusikia pia hoja za kimichezo zikizungumzwa na ACT.
Tunachukua ushauri huo.
Anyway, ukipewa nafasi ya kushauri, tunazo fainali mbili Afrika. Unafikiri inatufaa kama Afrika kuwa na fainali mbili ama tuendelee na fainali moja ambayo of course ulimwengu mzima unaamini kwenye fainali moja?
Mimi naamini kwenye fainali moja na nakubaliana kabisa na ushauri ambao ametoa Yaya Toure juzi kwamba Waafrika tupambane, tuzungumze na tuishinikize CAF iondokane na mfumo wa sasa. Wao wanajenga hoja kwamba Waafrika hawana uwezo wa kusafiri kuzifuata timu zao, ndio maana wanapeleka kwenye zile timu zote zinazoshiriki fainali kucheza kote kote. Lakini mimi naamini kwamba hiyo sio hoja sana. Afrika imebadilika sana na ni kiasi tu cha kuchagua ni maeneo yepi. Muhimu ni kwamba ukipeleka fainali Bangui, Central African Republic, obviously uwanja utakuwa wazi kwa sababu nani ataenda Bangui, Central African Republic? Lakini ukipeleka fainali Johannesburg, ukipeleka fainali Nairobi, ukipeleka fainali Kigali, ukipeleka fainali Cairo, ukipeleka fainali Casablanca au Algiers, watu wataweza, au Lagos, watu wataweza kusafiri na kuweza kufika. Mimi na shauri kwamba tuendelee kupaza sauti, tuweze kuwa na fainali moja tu kwenye nchi ambayo ni neutral ground ambayo imechaguliwa na inaweza, na nchi actually zina, kama ambavyo watu wanashindana kupata kuhost Africa Cup of Nations, AFCON au World Cup, nchi pia zishindane kuhost fainali hizi za CAF.
Za CAF.
Kwamba wakati msimu unaanza, CAF inatangaza nchi ziombe, zishindane, kiwanja kichaguliwe, mji bora uchaguliwe na kiwanja, na watu wakijua kwamba fainali mwaka huu itachezwa katika uwanja wa FNB Johannesburg.
Johannesburg.
Kwa Simba na Yanga, hata timu moja ichukue kombe la mbinguni, ikifungwa na timu nyingine, hiyo furaha haipo. Kwa hiyo hii furaha sijui za kwenda Ikulu kufanya nini, ni rohoni, roho inawauma kwamba pamoja na haya lakini tulifungwa na Simba.
Imepotea.
Kwa hata mkibebwa mkapewa ndege mnapelekwa Mbeya huko sijui nini, lakini rohoni tumefungwa na Simba. Muhimu ni kwamba sisi tumeifunga Yanga. Kwa hiyo kwetu inatosha.
Yanga.
Hata hivyo Yanga wametupa changamoto.
Naam.
Na Yanga ikiwa bora ndio Simba inakuwa bora, na Simba ikiwa bora ndio Yanga inakuwa bora.
Kwa bora.
Kwa hiyo muhimu na sisi tutakaa, tutajipanga. Nishazungumza na mwenyekiti wetu wa Simba na viongozi wengine, tujipange upya, tufanye usajili vizuri msimu ujao, na tuhakikishe kwamba tunarejesha make Simba ndio siku zote imekuwa ya kimataifa.
Naam.
Lakini inaonekana kwamba kuna dalili za kunyang'anywa heshima hiyo na watani zetu Yanga, na sisi tusikubali kunyang'anywa heshima hiyo.
Ufalme.
Kwa hiyo wenzetu wametuzidi, tuwapongeze kwa kutuzidi huko, wameleta heshima kwa nchi, tuwapongeze. Hatua inayofuata ni sisi kujipanga vizuri, na mimi naamini kabisa kwamba Simba ita reclaim hiyo status yake ya kuwa ya kimataifa, na tutaweza hata kuchukua ubingwa wa Afrika. Mimi naamini kabisa kwamba ubingwa wa Afrika, kombe la kwanza la Afrika nchi hii litaletwa na Simba Sports Club.
Italetwa na Simba.
Ila mwaka hujulikani, kama kawaida kwamba mwaka hujulikani.
Inaweza kuwa mwakani.
Inawezekana.
Inawezekana, inaweza kuwa baada.
Mheshimiwa.
Lakini naamini kabisa, na mtunze maneno haya kwamba club itakayoleta kombe la Afrika, iwe ni shirikisho
Tunayatunza.
Ama Champions League.
au iwe ni club bingwa, itakuwa ni Simba Sports Club.